Praise the Lord, prayer stand. Bwana asifiwe. Tuchangamke kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa majina, kwa sababu ya wale ambao wako pale mbali nyumbani wakitazama, naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa tu nikuje nikubariki wewe mahali popote ulipo duniani. Utakapokutana na video hii, Mungu akikusaidia kuamini neno lake ambalo limewekwa ndani yangu, utaitwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Lengo langu naambianga watu ninapoanza mahubiri yangu kwamba sio kuhubiri, lakini ni kukubariki wewe, kwa sababu kama ni kuhubiriwa, umehubiriwa, umehubiriwa. Mimi mishoni yangu ni kukubariki wewe mteule ambao utaamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu. Bwana asifiwe. Na kabla sijaingia, watu ambao wako kanisani katika hema la maombi, sisikii amen. Amen yenu iko chini sana. Amen iko chini sana. Hata pengine mnashindwa wale wako nyumbani, unaweza pata mtu amesema amen akiwa kwa nyumba peke yake. Amen. Yes, siku ya leo kabla sijaingia kukueleza penye nataka nikuelekeze katika baraka za Mungu kwa maisha yako, utoke katika laana za umaskini. Ninaposema kubarikiwa, ninamaanisha kama wewe ni maskini, mimi ndio niko tu na uwezo wa kukubadilishia maisha kwamba mambo yako ibadilike, lakini sio mimi, ni nguvu za yule aliyenituma. Amen. Nguvu za aliyetuma Angel Prophet Samuel the Second hapa duniani. Wakati umeona tu nimevaa hivi, ujue sasa niko na mamlaka ya kukubariki ukiamini neno ambalo liko ndani yangu. Kama hii naambia watu sio maridadi. Unajua unaweza ona useme ako na maridadi mpaka kwa nguo yake. Hii kama ni ya kufunga mapepo za umaskini zenye zimekuwa zikiandama maisha yako. Na yeyote ambaye anaamini neno la Mungu, nitakapoomba maombi ya mwisho, nitakapoomba maombi ninapo maliza kukufunza tu kidogo ili ujue vile utapokea baraka zako. Watakaye ama atakaye amini. Unajua sio lazima wawe wengi. Nawaambianga katika ufalme wa Mungu mara nyingi watu wanakuwa na madharau. Ukiambiwa kitu unaona ni kama ni mchezo. Kuna wengi, sio hii wakati ambao tuko, sio kwa hiki kizazi cha karne ya 21 peke yake, lakini ni kutoka kitambo kulikuwa na watu walidharau sana neno la Mungu linapokuja kwa maisha yao. Na huwa ninakutajia watu kadhaa. Kama nikikutajia Nuhu, unajua story ilikuwa namna gani. Nikikutajia pale Sodoma na Gomora venye walifanya mambo lakini wakawa hawasikii. Walitumiwa watu, ni venye tushindani tukiambiwa sana. Walitumiwa watumishi wawaambie wawache tabia ambao wako nayo, lakini wakakosa kusikia. Dakika ya mwisho Mungu akatumana mara ya mwisho waende wachunguze kama ni watu ambao wanafaa waadhibiwe, na ikapatikana inatosha waadhibiwe. Sasa siku zote wakati Mungu anapotaka kutenda jambo huwa anatumana na huwa anatuma mtumishi wake. Na wakati ametuma mtumishi wake, kama sasa hivi ametuma Angel Prophet Samuel the Second kukubariki. Wewe haufai kuuliza maswali mengi, ilikuwaje, alikuja tu, atakutatuaje? Hiyo ni yako, utapata unaendelea kuhangaika na maisha yako ingebadilika kwa muda mfupi sana. Amen. Amen. Na waambiana mara mingi, mimi ndio nikue venye niko saizi kwa wale wanaonijua. Unajua watu wanadhania nilizaliwa katika familia ya kifahari sana, vitu zenye niko nazo mimi ni za kugawa kutoka katika familia ya kifahari. Hapana, mimi kuna siku nimekuwa tu kama wewe, lakini kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu na kuongea na Mungu. By the way, mimi hata nilibarikiwa ilikuwa ni maagano kati yangu na Mungu kwamba anibariki, kwa sababu alitaka niende nianze kubariki watu nikiwa tu wa kawaida, na unajua inawezekana, lakini nikamwambia Mungu, mimi nataka kwanza unibariki. Ukishanibariki nikuwe milionea, nikienda kuwatangazia kwamba umenituma niwafanye mamilionea watakaoamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu, hawa watu wataona vile mimi nimebarikiwa. Naye Mungu hakunipinga, although haikuwa lazima, lakini unajua alipenda tu na akasema wacha basi anifanyie vile nimeomba, kwa sababu Mungu huwa saa zingine anawasikiza watumishi wake. Akanihurumia na akanibariki. Kama ni gari nilikuwa natamani akanipea, kama ni nyumba ya kifahari akanipea. Sasa ina maana wakati ninapokuambia kwamba nimetumwa nikufanye mtu wa ajabu duniani, uwezo na mamlaka Mungu ameweka ndani yangu na amenithibitishia mimi mwenyewe, kumaanisha amenipa mimi mwenyewe. Naongea na wewe sio kama mtu kawaida vile unafikiria. Hapana, nimebarikiwa na bado nitabarikiwa, kwa sababu the more nitabarikiwa the more watu wengi. Kwanza siku hizi naambia watu, ukikataa kupokea baraka ambazo Mungu amepeana ndani yangu niwapatie, nitabarikiwa, niinuliwe, nikuwe kama niko milionea sasa hivi, niko milionea, nitaenda kuwa bilionea. Ukiwa tu unasema ni mchezo. Na hiyo yote inatokana na nguvu za Mungu, kwa sababu maandiko hayo unapoyasoma inasema fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Kwa hivyo wewe Unahangaika hapo nje, chunguza maisha yako ujue kama uko connected na ufalme wa Mungu ama huyuko, kwa sababu lazima utangulie kufuata ufalme wa Mungu kwanza, alafu mambo mengine yafuate. Amen. Kama maandiko tu inavyosema, sitawahi nje ya maandiko, lakini hakuna venye utataka mali za Mungu nianze mimi kukunenea baraka kwa maisha yako, nianze kukusukumia baraka kwa maisha yako, na wewe mwenyewe mpaka kanisani hata leo siku ya Jumapili, kama leo ni siku ya Jumapili, ati wewe unataka kufungua biashara hutaki kwenda kanisani. Wewe ni mtu mwenye baraka za Mungu umepotea nazo. Wewe hata nikikunenea haitakufuata. Kwa sababu gani? Wewe umekataa ufalme. Na hii mali, fedha na dhahabu, mali maandiko inasema ni mali za Mungu. Kwa hivyo wewe mwenye unasema ni za shetani, sasa basi kaa huko kwa shetani tuone kama utawahi faulu. Kwa sababu maandiko imeandikwa vizuri sana, fedha na dhahabu. Yaani hicho kitu kinatamani nyumba ya kifahari, gari la kifahari, yote ni ya Mungu. Kwa hivyo itabidi unyenyekee kwa Mungu, kwa Mungu ndio Mungu sasa akupee. Kwa hivyo nakwambia ingia katika ufalme. Kwa hivyo mtu wa kwanza kutabiria ama kusukumia baraka ambazo zimewekwa ndani yangu, mwenye amequalify kwanza ni mtu mwenye ako katika ufalme wa Mungu, yaani ni mteule wa Mungu. Hata kama unahangaika kiasi gani, hata kama mapepo za kweli zilikuwa zinakufuata na kusema utakufa maskini, wewe ndio nimetumwa kwako nikubadilishie, ili waliosema utaishi hivyo mambo ibadilike. Amen. Na usijalishwe venye watasema, usijalishwe watasema nini wakati utakapo mambo yako kuwa imeanza kubadilika within no time. Usijalishwe watasema sijui uliingia wapi, sijui uliingia wapi, usishtuliwe na hiyo. Bora wewe maisha yako itakuwa imebadilika, bora wewe utakuwa unajienjoy kama watu wengine ambao unaona wamebarikiwa. Hata wewe pia umebarikiwa. Amen. Unajua watu ukibarikiwa, kwanza kuona kwa mwaka moja, mbili, tatu, miaka, mambo yako yamebadilika. Kama ni gari umenunua gari mpya, kama ni nyumba umeenda kujenga kinyumba kia kifahari kama kia Angel Prophet Samuel the Second. Mambo kama hiyo ikikuhapenia, watu wengine wanasema sijui uliingia wapi. Wewe wachana na wao, kwa sababu hawatazuia baraka zako ziendelee kutanda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe kanisa. Lakini kuna kitu hapa nataka nikwambie, ambapo ni mawaidha na pia ni kujaribu kunenea moyo wako kabla sijaomba maombi ya kufunga mapepo za umaskini kwa maisha yako. Unapotaka jambo kwa Mungu, lazima ulifuatilie. Mungu ni kutafuta unatafutako. Huu ni ujumbe wangu wa siku ya leo. Mungu huwa ni kutafuta unatafutako. Mungu ni kutafuta huwa anatafutwa. Kama hautafuti Mungu, hautawahi muona. Mungu wetu hakuwagi tu mahali, Mungu wetu hakuwagi tu mahali open. Lazima hiyo kitu ni nini kwa Bluetooth, kama upunguze hiyo sauti ya Bluetooth kabisa. Mungu wetu hakuwagi tu mahali ati sasa tu wewe mtu yeyote tu anakuja tu kama amempata. Mungu wetu anapatikananga kwa wanaomtafuta. Hicho ndicho kitu nataka nikufunze, kwa sababu kama hautamtafuta Mungu hautamuona. Mimi ndio niingie katika ufalme na nimpendeze Mungu hadi aanze kunitumia kiwango hichi tunaona anitumia nacho hadi cha kubariki wateule wake. Nimekuwa nikimtafuta Mungu kwa njia nyingi sana, kunyenyekea mbele za Mungu na kumtafuta. Ukimtafuta utamuona, ukimuita ataitika. Amen. Amen. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wamesahau. Hakuna venye utataka baraka tu itoke from nowhere tu ikupate. Itabidi utafute Mungu. Sijui nini kama hicho kitu ambacho ninalalamika sana. Watu hawaendi makanisani. Makanisa mingi Kenya utapata watu ni wachache sana. Lakini utapata kwa mambo zingine za kawaida za dunia, vitu zenye hazina maana, watu ni wengi sana. Hiyo ni kumaanisha watu hawamtaki Mungu. Je, unataka kubarikiwa na umekataa Mungu? Mungu siku zote, hata watumishi wa Mungu wale waliokuwa wakubwa sana kina Musa, walimtafuta Mungu, walimpenda Mungu. Hata wakati alipoenda kuendea ile Ten Commandments, alienda katika mlima. Na by the way, Mungu wetu hatafutagi kwa mashimo. Wale ambao wanasikia wanaenda asijui kuabudia kwa mashimo. Mungu wetu hatafutagi kwa mashimo, anatafutagwa kwa mlima. Amen. Yaani ni wa mahali juu, sio mahali chini. Ndio mposo unapo Musa hakuenda kwa shimo ndani, ama ati mahali kulikuwa na shimo fulani, katika shimo fulani. Hapana, kwa mlima. Anapatikana mahali juu, yani inamaanisha, si maanishi lazima ikuwe mlima wenye unafikiria ati mlima lazima ikuwe mlima, lakini inamaanisha anapatikana mahali juu. Huwezi enda kumtafuta kwa mashimo. Kwa mashimo huko ni kwa demons. Ndiposa unaenda ukienda kwa mashimo kabisa unapata zile vitu zenye zinahusiana na mademons, huko ndiko zinapatikana. Lakini Mungu anapatikana mahali juu.
Na huyu Mungu ndio apatikane kwa maisha yako, lazima ufanye juhudi za kumtafuta. Amen. Amen. Fanya juhudi za kumtafuta. Tumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu kwa mambo zako utamuona. Ndiposa unapata kuna watu kanisani, unapata kuna watu wanajitolea sana kwa kazi ya Mungu, hata kunapoambiwa kuna jambo tunataka kununua vyombo kama za milioni 2, unapata mtu mmoja amesema mimi nitatoa hiyo milioni 2, hiyo nitatoa moja, hiyo ingine mng'ang'ane nayo. Huyo mtu si ati ni mjinga, ni kujaribu anajaribu kumtafuta Mungu kuona kama Mungu atapatikana. Na hakika wacha nikwambie, mtu yeyote anayemtafuta Mungu huwa anamuona. Sasa hivi ukiamua useme nitatafuta huyu Mungu kwa Angel Prophet Samuel the Second nione kama atapatikana. Uanze kufanya juhudi za kuamini na kufuata imani ya vile ambavyo nimekuambia kwamba nimebeba baraka ya mtu mwenye amelaaniwa hapa kwa maisha ya umaskini, yeye pamoja na uzao wake, kwamba naenda kuibadilisha. Naenda kuifunga, nimekwambia hii kamba ambayo unaona ni ya gold, hii sio kamba ya maridadi, nimekwambia tena. Hii kamba nitakapoomba maombi ya mwisho nimekwambia nitaifunga kwa mara tatu. Na kubali hapo ukatae, yule anayeamini kwamba nimefunga mapepo za umaskini kwa maisha yake itakuwa imefungwa. Hiyo ina maana maisha yako itaanza kubadilika kwa kiwango kikubwa. Sitaki ati uwe kama mtu wa kawaida, ninataka maisha yako ikue. Kama ulikuwa kama maskini mpaka mwisho, maisha yako ianze kubadilika na kuwa mtu milionea duniani. Na hiyo itawezekana tu ukikubali kumtafuta Mungu. Kama haumtafuti Mungu, hautamuona. Imani ya kwanza ama jambo la kwanza ni kuchukua hatua ya imani. Lakini ukuwe mteule. Ya kwanza lazima ukuwe mteule. Mteule inamaanisha ukuwe katika ufalme. Usikuwe kwamba wewe hata mambo ya Mungu hata ushughulikani. Ati hata kanisa uendaje unataka nikubariki, sitakubariki. Hata haitakufuata. Hebu kwanza ingia katika ufalme wa Mungu. Alafu sasa uanze kufuata mawaidha ambayo nimekuambia. Kama nimekuambia uamini napo kwamba mapepo yanaenda ama ninaenda kufunga spirit ya umaskini katika maisha yako. Kubali ama ukatae, nitakuwa nimeifunga. Na hiyo mamlaka nimepewa. Hiyo mamlaka angel ambaye ako ndani yangu amepewa hiyo mamlaka ya kufanya hiyo shughuli ya kukufungia hizo mapepo za umaskini kwa maisha yako. Lakini ukianza kuweka tashwishi, sijui ni nini, nitaaminije, hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako. Kwa sababu imani ni wewe mwenyewe uamue kama utakuwa wa kuamini au utakuwa wa kukataa. Umewekewa uchague. Hata Nuhu alipowaambia kwamba kutanyesha, wengine walianza kuulizana waliongelea na Mungu wapi? Kwa nini sisi Mungu hatukumsikia akiongea? Kwani yeye ndio ako na masikio ya kusikia Mungu peke yake? Hiyo inakuwa madharau ya kudharau ufalme wa Mungu. Mzee Nuhu aliponenewa, alikuwa tu mzee mkongwe. Aliponenewa yeye hakudharau ile sauti. Alisikia na akaenda kuhubiria watu. Akawaambia Mungu amekasirika na dunia na amesema tujenge safina kwa sababu hii mvua itanyesha, kutanyesha mvua ambayo si ya kawaida na itaua watu karibu wote dunia mzima. Lakini wakafika mahali wakaona huu mzee ni kama kupagawa, wakamwignore. Na walipomwignore, kubali au ukatae, dunia mzima siku ya kwanza kuisha na maji ilikuwa ni hiyo wakati. Nilikwambia last week hata wafalme hata nini wenye walikuwa hiyo nyakati walikufa wote, kwa sababu waliona huyu mzee kama ni mjinga. Alipohubiri, unajua kama saizi hata unaweza ona mahali upate neno la Mungu linahubiriwa pengine hata na mtu tu amesimama mahali peke yake, alafu kumbe kuna ujumbe wako, lakini umepita tu hujataka kusikia ni nini. Kumbe walioona mzee akihubiri akisema kutanyesha mvua, mpaka watu wakubwa sana walirudi kukumbuka kwamba kuna mzee, kwa sababu sifa zile zilienda, sifa zilitanda duniani kote kwamba kuna mzee mahali fulani amesema watu wajenge safina kwa sababu mvua itakayonyesha itanyesha mvua ya kumaliza watu. Kwa hivyo ile mahubiri yake si ati haikufikia watu, iliwafikia watu duniani kote. Mahali popote watu walipokuwa wamefika, ujumbe wa Nuhu ulifika, lakini madharau ya kudharau neno la kutoka katika ufalme wa Mungu, hata kama lenye limewekwa ndani yangu la baraka, kuna wenye watalidharau tu kwamba kwani yeye peke yake ndiye anaweza bariki? Kwani anaona kwa hivyo tutajuaje kama yeye ni wa Mungu ama ni wa huko kwingine? Shauri yako. Sasa utabaki haujabarikiwa, utabaki unahangaika maisha yako yote, na ni wewe mwenyewe ulikataa baraka. Amen. Kumtafuta Mungu, hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimekuambia. Mungu hatakuja akubariki ati ama akutokelezee akufanyie mambo makubwa na wewe mwenyewe hujamtafuta. Mtafute kwanza. Umekutana na Angel Prophet Samuel the Second, hebu amini neno lenye anasema kwanza.
Fuatilia, amini, anapoomba shika imani pamoja naye kwamba kuna kitu kinaenda kutendeka kwa maisha yako. Nakubali hapo katae. Katika ulimwengu, by the way, umasikini wangu mimi umeniona hapa, ulifungwa katika anga. Ulifungwa katika anga. Ndio ina maana hata siku moja ukinipata nikiwa mahali pengine nataka kuhangaika ama kuna majaribu kama ingine nilikuwa nayo ya milioni kadhaa, wakati fulani tulikuwa tunanyinyi hapa kanisani. Watu wakaona sasa huyo amekwisha, huyo sasa amekwisha. Lakini ndani Mungu mambo zingine zinakuja kwa maisha ya mtu ama kwa maisha ya mteule wake, ili ahaibishe maadui zake na aonyeshe maadui zake kwamba niko na huyu mtu, niko na huyu mteule, niko na huyu malaika, niko na huyu mwenye mnampiga, niko pamoja naye. Jana nakumbuka nililia sana, kuna wakati nililia mahali nikiwa Nairobi, nikalia sana nikiwa peke yangu, lakini kumbe Mungu alisikia kilio cha malaika wake. Kama alisikia kilio cha Yesu Kristo alipolia, alipoona mambo imeharibika kabisa, akaambia Mungu, sasa nimeona sasa kabisa kabisa hii mambo imekuwa ngumu, lakini Mungu akawa kwa pamoja naye. Hiyo ni kumaanisha unapoona mteule wa Mungu anapolia, usidhanie sasa amekwisha. No, ongoja kidogo, wacha kuongea sana, kwa sababu atainuliwa kiwango kingine, je, akuwe zaidi ya vile alikuwa mbeleni. Yesu alimdharau wakaona kwamba hafai, lakini baada ya yale majaribu ambayo walimpitisha na aibu, yeye mpaka leo hii ndio mfalme wa wafalme. Wote ambao waliona kwamba hafai wanamsujudu na kuinama mbele yake na kusema kweli yeye ndiye mfalme wa wafalme, kama ilivyotabiriwa kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme wa wafalme. Katika uzao wa Daudi kutazaliwa mfalme ambaye ni mfalme wa wafalme, ndio huyo Yesu. Yeye Daudi aliambiwa akaambiwa kwamba ufalme wako hautaisha, hakuelewa ni kwa nini. Kumbe uzao wa Yesu Kristo utatokana na familia yake. Ufalme wa Daudi ndio huo unaishi, ndio huyo Yesu. Milele na milele ndio mfalme ambaye ufalme wake hautawahi isha. Amen. Ninataka kusema namna gani? Kama unataka Mungu akuwe akikufanyia mambo extra, ni sawa uchumi ni mbaya, venye unasema watu wengi wanalia na kuhangaika, hata sio Kenya peke yake, ni duniani kote. Ni sawa uchumi ni mbaya, lakini ninataka nikuthibitishie jambo moja. Ukiwa kwa ufalme wa Mungu na ukuwe mtu wa kufuata ufalme wa Mungu, kama sasa hivi Angel amekwambia ako tayari kufunga mapepo ama kufunga spirit ya umaskini kwa maisha yako, ukiamini spirit ya umaskini itakuwa imefungwa. Hiyo ina maana kwa uchumi kuwa mbaya, utapata mambo yako, kama ni biashara yako itaanza kubadilika, utapata mambo imeweza kuchange, ama Mungu atakupea new idea, na idea ambayo utafanya upate imefanya umekuwa milionea, na ulikuwa uishi miaka yote ukihangaika, lakini kwa sababu uliamini malaika wa Mungu, malaika Samueli, ukamwamini ukasema kwamba nimeamini huyu Angel Prophet Samuel the Second ni mteule wa Mungu na ametumwa kunibariki. Ukiamini na uanze kufuatilia hiyo imani ambaye amekuambia uamini, kubali au ukatae, utatendewa makuu. Amen. Lakini itabidi uchukue hatua ya kuamini na kufuatilia huyu Mungu, kumtafuta huyu Mungu na kuanza kusema, Mungu umemtuma Angel Prophet Samuel the Second, na nimesikia kwa masikio yangu kwamba amebeba baraka. Ninaamini huyo Mungu, wewe Mungu ambao uko ndani yake, hebu nitamkie. Na kama yeye amebadilishiwa maisha na sasa hivi anasema yeye ni milionea, alikuwa mtu wa kawaida, hata mimi ninaamini hiyo spirit iliyoingia ndani yake, ninajua kwamba iko ndani yake na ameituma kwa maisha yangu na itanitendekea. Kubali au ukatae, itahappen. Sijui tumebakisha dakika ngapi, kwa sababu sitaki niende sana. Tumebakisha dakika ngapi? Brother Joseph. Wewe huyo amejisahau. Amen. Tuko 21. Wataka za kubaki unaniongelesha kwa usinini sana. Naona umeingia sana kwa vitu zingine. Amen. Nataka nimalizie tu hapo. Sitaki kwenda sana. Lakini nataka katika wateule wote ambao wametazama mahubiri haya ama neno hili la baraka hii, nalita neno la baraka kwa sababu hata sijakuhubiria hata umeona, sijataka kuongea mambo mingi, lakini nimetaka tu kukuelekeza tu kidogo. Ninataka twende na wewe mbele za Mungu, uamini, uweke imani kwamba Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa ajili ya maisha yangu. Hata kama video hii utaionea wapi, aidha ni kwa mitandao gani, hebu amini hii video sio ya kawaida. Kuna kusudi lenye limefanya Mungu akusababishe upatane na video hii ama na neno hili la baraka kwa maisha yako. Na kama Mungu alinibadilishia maisha, hata wewe atakubadilishia. Hicho kwa hiyo kuhangaika ambao umekuwa ukihangaika miaka nenda rudi, ninataka katika ulimwengu wa kiroho niifunge.
Hiyo spirit nifunge. Na hii kama nikiifunga haikuwa jokes, naambia watu wao wanakutana na mimi kwamba hii kamba ya gold ambayo unaiona ni madhabahu. Nitakapofunga mapepo zako za umasikini zenye zimekuwa zikikuandama, mtu mwenye anaweza fungua hii kamba anaweza ona mambo ambayo sio mazuri, lakini naambia watu naendaka kuiweka mahali safe, sitaki ikae ovyo ovyo, kwa sababu ukiifungua kwa vifungo vitatu zenye nimeifunga, kubali ya makataa, wewe mwenye umefungua spirit zenye zilikuwa zimefungwa hapa za kimasikini, ni wewe zitafuata. Wewe mwenye umefungua, ukifungua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, venye tu tumevifunga, ukifungua mara ya tatu inakuwa activated kwamba wewe umelaaniwa na roho ya umasikini miaka yako yote. Lakini nataka naiweka safe sana, kwa sababu siwezi taka ikuwe kwamba siku moja mtu akafungua hii kamba akajipata akiwa kwa matatizo yenye hatawaiweza kujinasua tena. Naye wewe mwenye unaamini, nataka kuamini na uzidi kufuatilia neno la Angel Prophet Samuel the Second. Penda Mungu, fuatilia Mungu, hebu fuatilia kabisa kabisa malaika wa Mungu venye anasema, kwa sababu kuna kitu kitakutendekea, kuna jambo litakutendekea. Karibisha Mungu katika moyo wako. Amen. Amen. Ibrahimu alipowakaribisha vijana wawili bila kujua, akatendewa muujiza bila kuelewa, aliwapikia, akawachinjia, wakala wakanywa, lakini hakujua kuwakaribisha malaika, na akabarikiwa na mtoto ambaye alikuwa ameambiwa kwamba siku moja uzao wake utajaa duniani, hatawaiweza kuhesabu. Ikawa ni siku yake ya kwanza kupata baraka za mtoto. Hata wewe ukilikaribisha katika maisha yako, kuna kitu kitatendeka, kuna jambo litatendeka lisilo la kawaida, ambalo utaishi kusimulia watoto na watoto wako kwamba kuna siku nikasikia sauti ya malaika nabii Samueli wa pili akisema ametumwa kubariki watoto watakaoamini kwamba kuna baraka ndani yake, na nikaamini, na baada ya kuamini nimebarikiwa. Na utakapobarikiwa usiwahi ogopa kwenda mbele za madhabahu, ama siku moja hata kama nitakuwa kwa umati wa kiwango gani cha watu, usiwahi kosa kutoa shuhuda kwamba Mungu alikutendea baada ya kuamini. Angel Prophet Samuel the Second, kuna kitu kinabadilika kwa maisha yako. Amen. Bila kutupa wakati, nataka sasa niingie katika maombi. Nitaomba tuinuke juu, na wale ambao wako na zaka na sadaka, sitaki kufungia watu, unaweza toa, kwa sababu ninapoomba ombi hili la mwisho mimi ninamaliza ibada yangu. Hata wale wako nyumbani ambao wanaweza taka kubariki kazi ya hema la maombi ama kazi ya Angel Prophet Samuel the Second, ili kuendelea kuhubiri injili hii, namba yangu ya simu ni 0728016700, 0728 016 700. Kuna wenye wanasema wewe hautupeani namba, tunataka kutoa zaka na sadaka zetu, lakini tunashindwa tutatoa na nani? Hiyo ndio namba yangu 0728 016 700. Ukituma hiyo inafika kwa Angel mwenyewe, na pia unaweza andika ujumbe na unaweza andika pia pale katika mitandao ya YouTube katika Angel Prophet Samuel the Second. Kuna video mingi pale za kazi ya Mungu ambayo ni ya kubariki watu wa yule wa Mungu. Ukitaka kuona zaidi, unaweza endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, watu katika YouTube na katika Facebook, Angel Prophet Samuel the Second. Tuinuke juu kwa miguu yetu ili tuombe maombi ya kufunga spirit za umaskini katika maisha yetu. Amen. Hallelujah. Maliza kutoa. Thank you very much. God bless you. Asante kwa wote ambao wameendelea kutoa zaka na sadaka zao. Wengine wanapoendelea, nataka sasa, kwa sababu ya dakika zetu, tuende mbele za Mungu tukiwa wote na tuinue mikono yetu, kwa sababu Mungu wetu anatusikiliza na anatupenda sana. Mfalme wa ajabu, Mungu wa mbinguni, nimekuja mbele zako mchana huu wa leo. Ni asante kwa kunituma kwa wateule wako na ukaniambia watakaoamini utawabariki. Bwana wa mabwana, hakuwezi kosa mtu mmoja ama wawili ambao wameamini neno ambalo umeweka ndani yangu. Jehova, mimi umenituma tu nifikishe ujumbe wako, ukaniambia kwa wale watakaoamini uwabariki na watakaokataa uachane na wao, wakae maisha yao hiyo ambao wameamua. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa sababu umenipa mamlaka, na kwa mara ya kwanza nitafunga mapepo za maskini zenye zimekuwa zikifuata huyu ndugu na huyu dada. Kwa mara ya pili nitafunga mapepo ambazo zimekuwa zikiandama huyu ndugu na huyu dada mwenye ameamini neno lako. Na kwa Nitafunga mapepo ambazo zimekuwa zikiandama huyu na dada mwenye ameamini neno lako kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Hakuna mapepo ambazo zitamwandama za kimasikini kuanzia leo na hata milele. Ataishi kufurahia wema wako kwa sababu ya kuamini neno lako katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini, amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kubali ama ukatae, yeyote ambaye ameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second, kama yeye alibarikiwa, mimi mwenyewe nilibarikiwa, na hata wewe mwenyewe ameamini hilo neno, hata yeye maisha yake itaanza kubadilika within no time. Venye Mungu alianza kunibadilishia maisha kwa mwaka mmoja, miaka 2, nikawa nimefanya miaka ambayo imefanywa na mtu na miaka 50. Hivyo ndivyo huyu mteule pia kitaanza kumtendekea kwa ajili ya kuamini Mungu wangu ambaye amenituma kufanya kazi yake. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Tuamke juu ili tumsifu Mungu wetu.